Tuzungumzie pesa leo au ukosefu wake. Kwa wale walioajiriwa, labda kuna siku uliwahi kuangalia payslip yako ukakuta kwamba labda kichwa kinakuuma, na si tu kwa wale walioajiriwa, hadi wale wanabiashara. Yaani mtu unapiga hesabu haziingii. Kila sehemu ukipita siku hizi unakuta watu wana malalamiko kuhusu pesa hazipo. Yaani siku hizi wanataja pesa hazizunguki. Ndiyo, mfumuko wa bei katika nchi nyingi katika miaka ya hivi karibuni umepanda kupita kiasi, na watu wengi wamekabwa koo haswa na madeni. Lakini unajua kuwa wataalamu wa masuala ya fedha wanasema kuwa mara nyingi tunaingia katika msukosuko wa kifedha kwa makosa yetu wenyewe. Nimezungumza na mshauri wa masuala ya kifedha mwenye uzoefu na wa muda mrefu nchini Kenya, na kimoja alichogusia ni swala la deni au msukosuko wa mkopo. Pengine nikutajie tu watu wengi wanaingia katika madeni wakiona kwamba ni njia rahisi ya kujikwamua kutoka katika matatizo walionayo. Japo mikopo inaweza kukufaa katika maisha yako haswa wakati wa dharura, lakini pia inaweza kukudidimiza katika matatizo zaidi. Wengi wetu tumejikuta na matatizo ya kifedha kwa kushindwa kupanga matumizi. Mara ngapi ushaijikuta umeenda dukani kwa lengo la kununua mkate kwa mfano, halafu unajikuta umenunua vipipi, peremende, lawalawa, biskuti na hata labda ice cream na mengine mengi ambayo hayakufai, labda kwa maana ambayo wala haujakusudia. E bwana, haya tu ndo baadhi ya mambo ambayo huwa yanatukandamiza kuhusiana na jinsi ambao tunaingiwa na madeni. Pia ni utondozi wangu mie Msanifu Mustazi. Ukitaka kujua jinsi ambao unaweza kujiratibu ili uweze kutumia pesa vizuri, bila shaka tafuta bwnews.ke kwenye YouTube uweze kupata habari zaidi.